Yes, leo ni tarehe 9 na kama umezaliwa siku ya leo basi una share birthday yako vizuri na moja kati ya mastaa, mke wa Barnaba Classic. Namzungumzia Madam Raya. Madam, hongera sana.
Asante.
Happy birthday.
Thank you.
Miaka mingapi?
Mingi sana.
Mingi sana.
Mingapi?
Ah, siwezi kutaja miaka.
30 na kitu. 20 na.
Ah.
Kwa nini mnaogopaga kutaja miaka yenu?
Kwa nini kutaja miaka?
Sio kama tunaogopa.
Ila
Miaka ya mtu ni siri ya mtu.
Hivi tukimwangalia Mama Kimbo, tukikuangalia naye tukakupigia, tukamwangalia na Dully Sykes, hatuwezi kupata miaka yako kweli Raya?
Unaweza ukapata.
Kwa una miaka kama 25 sasa hivi.
Hapana.
Michache mingi.
Mtoto wa 2000 huyu.
Mimi mtoto wa 2000.
Mtoto wa 2000.
Wewe mtoto wa 2000?
Eh,
Ah.
Kwa sasa hivi una miaka yako 20 na ngapi?
20 na kama tatu hivi na
23.
Leo unatimiza miaka 23. Katika miaka yako 23 ni kipi hasa unajivunia?
Okay.
Najivunia kuwa mke, mfanyabiashara.
Okay.
Kwenye pati ya kuwa mke wa Barnaba, mtu maarufu, ni pati ipi ambayo unajivunia sana mpaka unasema da, kweli hapa mimi nimeweza kama mke wa Barnaba?
It's not about kujivunia. Mume mwema mwenyewe anachagua mke mwema. Ye mwenyewe ndo aliona macho yake kwamba mimi namstahili, ndo maana nikawa mke wake. Lakini hakuna cha kujivunia.
Kwani hii ni birthday yako ya ngapi kufanya?
Huwaga sipendagi sana kufanya birthday hii, nahisi ni kama birthday yangu ya pili.
Ya pili.
Ya pili au ya tatu, kitu kama hicho.
Kwa nini huwaga hupendi kufanya birthday?
Sipendagi tu, sio mtu wa mambo hizo.
Okay. Barnaba anaonekana sio mtu, pia unaonekana kama unamforce wewe hivi vitu vya mapatipati manini.
Yeye sio mtu wa hizo mambo kabisa. Lakini sisi unajua sisi wanawake tunampenda hivi, tuna marafiki, tuna ndugu, majamaa. Kwa sometimes tunahitaji kujumuika nao kama hivi. So unaona kama leo watu wameenjoy, tumeenjoy.
Okay.
Siku moja moja sio mbaya.
Raya, kipindi ambacho hauko kwenye ndoa na Mopao, ulikuwa unatumia mtandao wako kama kawaida, una post kuhusiana na kazi zako na nini. Lakini baadaye baada ya kuingia kwenye ndoa ukaonekana kama motivation speaker sana, tena una hasa sana kwenye upande wa ndoa. Ni nini ulipigwa matukio na Mopao hapo au ni nini ambacho kilikuwa kinakufanya uanze kuandika vitu kama hivyo?
Hamna, mimi watu wengi wananifuatilia, mbona tangu mwanzo nilikuwa na posti sana mahusiano yangu. Sio kwa sababu nimeolewa, hapana. Mimi ni kila siku nafanyaga hivyo. Kwa watu ambao wananifuatilia, wananijua tangu nyuma.
Una post kuhusiana na ndoa sio hivi na hivi, ndoa sio hivi na hivi.
Sasa kipindi kile siwezi kuposti masuala ya ndoa kwa sababu nilikuwa ndoa sijaijua ndoa, sijaolewa. Yeah.
Lakini comments za watu huko DM nafikiri na wao wanakuja kureact kwako. Nyingi zinazungumza upande upi?
Nyingi zinazokuja kunifuata ni za kuniomba ushauri. Yaani nimekuwa mfano wa kuigwa na wasichana wengi sana wananifuata DM kuniomba ushauri, Daraya umewezaje, unafanyaje, tufanyeje, hivyo. Kwa hiyo najivunia kwa upande mmoja au mwingine kuona kuna watu ambao ni wapo wananiangalia yani kama mfano wa kuigwa. Wapo wengi sana, wanaochukia ni wachache sana kuliko wanaokuja DM kuomba ushauri. Huwa ni wengi sana.
Unasema unawa inspire watu wengi kwenye ndoa yako, hasa mabinti ambao wanakuja kukuomba ushauri. Nakumbuka kuna kipindi ulikuwa unaandika kama hutaki tena ndoa yako, kama mmekosana kipindi kile. Haijajulikana kama ilikuwa kweli au ilikuwa ni kiki. Comments za watu kwako DM zilikuwa ni zipi?
Lazima watu wataandika tu, lakini kwenye ndoa yani malumbano yapo, furaha zipo. Kwa hiyo siku zote hamwezi mkakaa tu eti msigombane au msinuniane, itakuwa ni uongo. Hakuna watu wanaopendana wa design hiyo kwamba wasigombane. Hapana,
Okay.
So haikuwa kiki.
haikuwa kiki.
Na Yami ndo alikuwa shida.
Okay.
No comment.
Okay. Sawa, mimi nataka kusikia hili uliwezaje? Kuna kipindi Barnaba I think alikuwa na promote ngoma yake na ulionekana kuwa rekodi clip yeye na mzazi mwenzake Mama Steve. Raya ni mtu ambaye pia anaonekana mara nyingi anakuwa na mawivu sana, lakini pia hii kwa Mama Steve ikawa rahisi ulimrekodi zile clip na zikaenda mitandaoni. Kwanza kwa nini ilikuwa ni hivyo? Uliridhia mwenyewe ama Barnaba yeye mwenyewe alitaka vile?
No, niliridhia mwenyewe na ile ni moja ya kazi. Kwa hiyo yani ya kwake yeye.
Moja ya kazi ya kwako au ya
Kwa hiyo nikaona haina mantiki kumkataza kufanya. Mimi ndo niliruhusu.
Yeye ndo alikuja kukuambia yeye au wewe ndo ulitaka?
Yeye alikuja kuniambia mimi Nikamwambia sawa, hamna shida.
Masharti yako ilikuwa ni kwamba uwepo location.
Hapana, yeye mwenyewe Mopao ndo aliniforce niwepo.
Okay. Hapo kabla hapo mlishakutana na Mama Steve hata siku moja?
Lakini
Yeah, nakutana naye sana, naongea naye sana.
Okay. Lakini kwenye mitandao baada ya kuposti clip ambayo unasherehekea birthday yako leo hapa, nilikutana na comments nyingi sana za mashabiki wa Raya na Barnaba. Watu wanasema mbona kama mjamzito? Afu alikuwa mjamzito. Ni kweli mjamzito sasa hivi?
Na nikiwa mjamzito nitasema hivyo vitu
tumemsikia MC pia anasema wakutunze ili kesho upate hela za nepi.
Za nepi, yeah.
Ulimsikia?
Mimi mwenyewe nimeisikia ile.
sio kweli.
Eh?
Nikiwa na mimba itajulikana, haijifichi.
Mnasemaga hivi afu mwisho wa siku tunaona maternity si manini.
Hamna, mtaona tu.
Kwani pua yake unaona kama imekuwa sana Roja?
Pua yangu ndo ilivyo.
Afu kanenepa nenepa sasa hivi kamwili kamenona nini.
Kwa huenda yaliyomo yamo.
Anatunzwa tu vizuri. Ukipendwa vizuri unanenepa, una glow, unakuwa na rangi nzuri.
Hivi bado watu wanamsumbua Barnaba kwa sababu Barnaba unajua ni mtu maarufu kule DM, na ni wewe kusikia kwamba na wale wewe mwenyewe ulishe kusema wale ambao wanatuma huko DM kwa mume wako unaonaga hivi bado wanamsumbua?
Unajua wanawake siku zote hawaendagi sehemu ambayo haina kitu. Yule Barnaba alivyokuwa labda huenda hana mtu, walikuwa hawamsumbui hivyo, lakini wakishaona kuna mtu ambaye ni permanent yupo, wanawake ndio wanapenda kujichopeka pale. Kwa hiyo hivyo vitu lazima vitatokea, vipo. Kwa hiyo mimi najua mwenyewe napambana navyo.
Mama Kimbo ana umaarufu wake kivyake tofauti na kuwa mama yako tu au kuwa mkwe wa Barnaba. Nakumbuka kipindi ambacho alitokea kutokea alikuwa anakuzungumzia wewe. Yani on behalf of you alikuwa anazungumza yeye kwamba mwanangu hatutaki hivi, mwanangu hatutaki hivi. Unakuwa salama sana mamako akizungumza public kuhusiana na ndoa yako au unaona kuna muda tu mama akae pembeni?
Hapana, sasa na yeye ni msanii, kwa hiyo akiongea kitu kinaenda viral zaidi. Lakini huwa sipendelei pia vitu kama hivyo viende mtandaoni.
Upendi mama azungumzie mtandaoni na huwa unamwambia?
Anamwambiaga ndio.
Take yake inakuwa ni ipi ukimwambia kwamba mama usizungumzie mtandaoni?
Sasa tayari ameshakuwa star, anakutana na maswali kama hayo, watu wanamuuliza, lazima atajibu tu. Huwezi kuzuia.
Okay, leo nakuona umekuwa mstaarabu, lakini comment za watu mitandaoni mara nyingi wanasema mke wa Barnaba amechachuka yule. Hivi ukiona zile comments mtu anasema mke wa Barnaba amechachuka vibaya, wewe unazichukuliaje?
Anachukulia kawaida kwa sababu mimi sijaolewa na muuza mitumba, nimeolewa na star. Kwa hiyo naona ni kawaida tu.
Kwa hiyo ukiwa umeona star lazima uchachuke.
Yaani sio uchachuke, yaani mimi sina tabia hizo, ila kwa mtu ambaye hanijui atanisimulia hivyo anavyojua yeye. Na simlazimishi mtu anione mstaarabu kumbe sio mstaarabu.
Kwa hiyo unajijua kabisa umechachuka.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Hivi Mopao bado anaitwa Muhammad?
Ndio jina lake.
Bado mnaenda naye msikitini kama kawaida?
Kila siku anaswali.
Okay. Hongera kwa tattoo, nimependa tattoo ya hiyo ya Barnaba hapo.
Hii tattoo ipo kabla hata sijawaza kuolewa wala yani tupo kwenye mahusiano tu.
Okay, ilikuwa ni kwa sababu ya mapenzi, ya ridhaa yako mwenyewe.
Nilimchora siku ya birthday yake, ndo nilimpa kama zawadi. Nakumbuka ni 2016, sijui 17, kitu kama hicho. 2017, 18.
Yeye mwenyewe amekuchora hii tattoo?
Yeye hajanichora.
Kwa nini unahisi?
Umewahi kufikiria kuifuta hii tattoo labda mlipogombana na nani?
Sijawahi kuwaza wala kufikiria.
Na wala hutakuja kuifuta maisha yako yote.
Hapana, kwa sababu nilichora kwa mapenzi yangu.
Okay.
Yakiisha hayo mapenzi
Hata yakiisha itabaki tu, kwa sababu nilichora kwa mapenzi yangu.
kama kumbukumbu.
Okay.
Okay. Okay.
Basi mimi bana nimependa tattoo. Tutaongeza na nyingine, si ndio? Ya Muhammad, ya Muhammad.
Ya nani? Hamna, hii ndo yenyewe hii.
Ya Barnaba ndo yenyewe. Sio ya Muhammad.
Kwa sababu kila mtu anakuwa anaijua.
Kwa sababu jina amebadilisha, huoni kama kuna kaumuhimu fulani hivi Muhammad yuko chini?
Hapana, sasa nitakuwa kila jina nalichora la kwake jamani?
Si la kwake, si sasa hivi amefika destination, si ashakuwa Muislamu.
Ili Barnaba ndo linajulikana sehemu zote.
Watu wengi sana walizungumza baada ya Barnaba kukufuata wewe kwenye dini yako. Kwanza kabisa wakati nakwambia mara ya kwanza kwamba mimi nataka nibadilishe dini nikufuate wewe, au ni wewe ulitaka iwe hivyo?
So mimi nilitaka, hata yeye angetaka mimi niwe Mkristo ningekuwa, lakini ndo imekuwa hivyo. Sio kama mimi ndo nilitaka, hapana.
Mama ndo alitaka. Mama ndo alitaka.
Hapana, ni yeye maamuzi yake mwenyewe.
Na wewe hukushtuka labda kwa sababu mara nyingi mwanamke ndo anafuata dini ya mwanaume,
Hapana, mimi niliona kawaida tu kwa sababu hata yeye angetaka ningemfuata.
au ndo uliona mapenzi? Kaona mapenzi tu haya. Wakati wanazungumza watu mtandaoni kwamba huyu mwanamke vipi, anamfanyaje hivyo mwenzake na nini, kwako ilikuwa unaichukuliaje?
Waache mapenzi ya watu wayaone kama wanavyoyaona, siingilie mapenzi za watu.
Nyinyi ndo mnajua.
Hivyo.
Nakumbuka hili la mwisho,
Raya, mimi nimalizie la mwisho. Leo ni siku yako muhimu sana, na siku hii muhimu nilitamani hapa.
Ndio.
Yuko wapi?
Mama Kimbo yupo, mdogo wangu pia amekuja, lakini hii ni sehemu ambayo wapo vijana kwa mama, yani isingekaa vizuri angekuwepo.
Unamaanisha nini? Kuna vitu ambavyo sio vizuri alitakiwa kuonekana.
Yani sio vitu vizuri, yani mama mtu mzima, umeona hapa kuna mtu mzima hata mmoja? Hamna, watu wa vijana basi. Kwa hiyo sijaona mantiki ya yeye kuwepo.
shughuli ya vijana sio? Okay.
Basi sawa mtoto.
Kuna kipindi Barnaba alisema alipoteza kila kitu na alitamani aende akalime huko achane na mambo ya muziki, lakini wewe ndo ulimsaidia pesa na ulitoa pesa, uliomba kwa babako ndo ukampatia yeye pesa. Huenda hii ndo inafanya muendelee kubaki, labda analipa fadhila au kuna namna fulani tu wewe hata sasa hivi akipoteza kila kitu utampa pesa zako.
Yeye mwenyewe anajua hakuna kulipa fadhila, hapa ni mapenzi, hamna kitu cha kulipa fadhila. Ni mapenzi yalokuwepo ya hali ya juu, that's all. Sio, it's not about kulipa na fadhila.
Okay. Kwa watu ambao wanamDM mumeo, message yoyote kwa?
Yaani mradi tu mnichokonoe niongee nionekane mimi mkorofi.
Ah, no, message yoyote.
Waendelee tu kumDM, lakini wajue ni mume wa mtu na ameoa, na mume wa mtu ni sumu jamani.
Au ana maziwa.
Happy birthday.